Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Naam, tunaendelea tena, tupo Nane Nane katika viwanja vya Nyamhongolo hapa jijini Mwanza. Jina langu ni Abu Mtiala. Tupo katika banda la Agricentric Company Limited. Nipo na kaka hapa, atajitambulisha anaitwa nani? Kaka kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu Abu. Mimi kwa jina naitwa Rashid Msekeni.
Rashid Msekeni, tumekuja katika banda lako hili. Hebu tuambie Agricentric hii inadili na nini hasa?
Asante sana. Agricentric ni kampuni ya Kitanzania inajishughulisha na uuzaji wa pembejeo za kilimo ikiwa pamoja na mbegu za mboga mboga, hybrid seeds, lakini pia vile vile tunauza inputs nyingine za kilimo kama vile seedling trays, tunauza udongo wa kupandia ambao ni coco peats ambao tunafanya manufacturing wenyewe. Naam, karibuni sana Nane Nane muweze kuzijionea bidhaa zetu.
Sawa sawa. Sasa unaweza kumueleza Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Nyanza Flash kiundani kabisa, Agricentric hii inadili na udongo, unaweza kutuchambulia kidogo udongo, kuna aina ngapi za udongo?
Sasa. Agricentric inadili na mbegu. Tuna mbegu kwanza, tuna mbegu za nyanya ambazo tumejaribu kuzileta hapa. Kwa mfano kama hapa maeneo ya Nane Nane Mwanza, mnajua kuna changamoto ya ugonjwa wa mnyauko. Kwa hivyo tumewaletea mbegu ambayo inakinzana na mnyauko ambao unatokana na bakteria, lakini mnyauko pia ambao unatokana na fungus. Tuna mbegu mbili ambazo zinafanya vizuri na kinzana vizuri na mnyauko. Naam, alafu pia vile vile tuna udongo ambao tunasema ni coco peats. Huu udongo ni mzuri kwa ajili ya kupandia mbegu zetu, ambao hizi mbegu za hybrid ni bei yake ni kubwa sana. Kwa hivyo huhitaji kuzitupa chini, bali unahitaji kulima kupanda kwenye tray na kutia udongo. Sasa tunauza vitu vyote, tunauza hizo tray na tunauza pia udongo vile vile.
Na vipi kuhusiana na hii elimu ambayo umetoa hapa kidogo? Je, Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Nyanza Flash akija hapa inakuwaje?
Mkulima yote ambaye anakuja hapa tunatoa huduma bure. Huduma za kitaalamu sisi ni bure. Kwa hiyo yote napenda kuwashawishi ndugu wakulima na wadau wengine wasogee katika banda letu la Nane Nane hapa Nyamhongolo Mwanza, ili uweze kupata kiundani kabisa elimu juu ya mazao ya kilimo hususan mboga mboga.
Elimu ni bure, so karibu sana hapa Nyamhongolo katika banda hili la Agricentric ili uweze kujipatia elimu kuhusiana na udongo na kuhusiana na matunda kama nyanya. Sasa tumeingia shambani, kama unavyoona nyanya zinapendeza kabisa. Naam, mtaalamu wangu, tunaendelea. Hebu tupe elimu kuhusiana na nyanya.
Okay, kama nilivyowaambia. Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyowaambia kwamba katika ukanda huu tumewaletea nyanya ambayo inaitwa Tabasamu. Nyanya ambayo ina uwezo mkubwa wa kukinzana na magonjwa ya mnyauko wa bakteria na Fusarium. Lakini pia vile vile hii nyanya inastahimili maambukizi ya virusi ambayo tunaita TYLCV, Tomato Yellow Leaf Curl Virus. Tunasema nyanya hii unaweza ikazaa kati ya tani 35 mpaka tani 50.
35 mpaka 50.
50 kwa ekari moja ndio uzao wa hii nyanya. Lakini ukisema mkulima anashangaa. Sasa nataka nikupe hesabu tu rahisi. Hii nyanya katika ekari moja uwe na miche yako 9,000. Na uzazi wa chini kabisa wa hii nyanya ni kilo 5. Kama unaweza kuona mbele yako hapa ndugu mtangazaji hapa, unaweza kuona hii nyanya ambayo bado inaendelea kukua tayari ina matunda zaidi ya 200. Kwa hivyo ukipata katika matunda 200, kila tunda moja likiwa na gramu 150, tayari una gramu ngapi hapo na matunda bado yanaendelea kutoka.
I say hii ni hatari kabisa.
Kwa hiyo ukipiga hesabu nyanya mmoja utoe kilo 5. Kwa hiyo kama una nyanya 9,000 unazungumza hapo kilo 45,000 ambao sasa na tani kilo 45,000 ambao sasa na tani 45. Kwa hiyo tani 45 inawezekana kabisa kwa kutumia nyanya zetu hii ambayo inaitwa Tabasamu F1.
I say mimi sijui hesabu, lakini najua utakuwa umejua hapo jinsi nyanya hizi zinaweza kukufaidisha wewe. Usilalamike tu kwamba oh, hakuna ajira, sio mashamba. Njoo hapa Agricentric Company uweze kupata elimu hii.
Tumeleta hivi ili muweze kuona, wanasema kuona ni kuamini. Kwa hivyo tunaomba ndugu wakulima na wadau wengine waweze kuja kuona Tabasamu namna gani inavyotabasamu shambani, ili wakulima waweze kupata kununua hii mbegu waweze wakatabasamu katika familia zao.
I say hata mimi tu kwanza nimefika nimetabasamu, yani nimeenjoy mwenyewe kuhusiana na twende kwenye matikiti, utupe na elimu kuhusiana na matikiti.
Karibu sana, karibu sana.
Umeona hapa kuna matikiti. Inakuwaje?
Kuna matikiti kama mnaweza kuona hapa. Matikiti haya ni zao ambalo
Naweza nikakaa hapa.
rahisi sana kulima, halianzii nasari wala nini, unapanda mbegu zako moja kwa moja na unaweza kuona kama tikiti alivyokaa hapa. Tikiti hili linachukua siku 71 kuanza kupanda mpaka kuvuna. Na bahati nzuri soko la tikiti lipo kubwa sana. Naweza kuona hili tikiti Na tikiti letu hili linaitwa Delicious F1, na ubora wa hili tikiti ni kwamba matikiti mengi mbegu zake zinakuwa ni kubwa kubwa sana. Hii tikiti mbegu zake ni ndogo, ambapo gramu moja ya mbegu, yani idadi ya mbegu katika gramu moja zipo punje 48. Matikiti mengi gramu moja unapata mbegu 24, mbegu 18. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mkulima inampunguzia mkulima gharama, kwa maana kwamba akishachukua gramu 10 tayari ana uwezo wa kuwa na punje 480. Lakini si hivyo tu kwamba punje ni ndogo, hili tikiti ndugu mtangazaji, tutaenda kukata pale bandani mlione. Hili tikiti ni jekundu na ni tamu, lakini lina sehemu kubwa ya fresh ya nyama tuseme, na ile sehemu ambayo hailiwi ile nyeupe ni sehemu ndogo sana. Bahati nzuri pia hii tikiti lina uwezo wa kusafirishwa muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo ni advantage, kwa maana mkulima akilima hili tikiti letu ana uwezo wa kupeleka mpaka Dar es Salaam, mpaka nchi za nje anaweza akapeleka bila zao lake kuharibika.
Sasa hii elimu unaikosaje? Karibu sana hapa Nane Nane ili uweze kujifunza zaidi kuhusiana na kilimo hiki cha matikiti. Unakuta kuna sehemu tunaenda unakuta tikiti yanafanana na hivi, lakini unakuta lina maji mengi, halina ladha.
Tikiti kwa bahati nzuri tikiti linafahamika kwa maana kwamba tikiti linachukua siku ngapi. Yule mtu ambaye anazalisha ile mbegu akwambia hii tikiti linachukua siku 70, basi wewe usivune mpaka siku 70, kwa sababu bahati mbaya sana ki science hakuna alama, tunasema maturity indices, hakuna alama ambazo tunasema kwa maana ukijua hivi utajua ili tunda limeiva. Kwa hiyo watu wanatakiwa wafuate yule mtaalamu wa mbegu anasemaje. Nyanya unajua ikiwa nyekundu imeiva. Tikiti hizi uambiwe siku ngapi ndio unavuna basi ndio itakuwa tayari. Lakini bahati mbaya sana matikiti pia ukomavu wa matikiti ina tofautiana kutokana na kanda tofauti tofauti. Sehemu zenye joto yanawahi sana kwenye kukomaa, lakini sehemu zenye baridi zinachelewa. Kwa hiyo ukanda wako ule kama una baridi unaweza ukachukua mpaka siku 80 90, lakini sehemu ambazo kipindi cha joto tikiti linaweza kuwahi kwa mbegu yetu hii ni siku 70 mpaka 75.
Changamoto ya hili zao la tikiti.
Changamoto kubwa ya zao la tikiti, kuna wadudu tunawaita ni fruit fly. Fruit fly ni wadudu ambao wanaingia wanatoboa hili tunda wakati likiwa kwenye ua. Kwa hiyo linakuwa na shepu mbaya. Utatuzi wa changamoto hii, ipo mitego ambazo tunaita fruit fly traps ambazo zinapatikana kwenye maduka. Kwa hiyo unaweka zile traps zako, at least unaweza kuweka mitego 4 kwenye ekari moja.
Sasa kabla tujaenda kwenye pilipili hoho, nimeambiwa bwana kuna sweet melon. Unalijua sweet melon wewe? Sasa ni hili hapa. Hebu mtaalamu tuelezee kidogo kuhusiana na sweet melon.
Sweet melon ni design ambazo ni zao ambalo liko kwenye familia moja na tikiti na matango na haya maboga. Sema sweet melon ni zao ambalo lina thamani kubwa sana. Na bahati mbaya sana wakulima wameshindwa kulima hili zao kwa sababu wanahisi kwamba lazima unahitaji greenhouse ili uweze kulima. Kwa hiyo mwisho wa siku wanashindwa kupata tija ya kupata faida kwa kulima zao hili. Sasa tumelilima hapa nje katika open field ili mkulima ajue kabisa pamoja kuwa na thamani yake ni kubwa, lakini sweet melon una uwezo kulilima kama tikiti nje na ukapata tija vizuri. Ndio maana tumesema tujaribu hapa, tuweke hapa nje ili wakulima waweze kununua mbegu na kuweza kulima nje. Hili zao kilo moja linauzwa kuanzia shilingi 5,000 kwa kilo moja. Haliuzwi kwa pisi hili na haliwi kubwa. Kwa hiyo thamani yake ni kubwa. Na siku zote sisi tunachoangalia mkulima apate faida. Mkulima akipata faida ndio atakuwa na uwezo wa kuja kununua tena kwetu na kuendelea kufanya mambo yake maisha na kujiingiji katika kilimo zaidi. Ila akipata hasara ni kwamba kesho na kesho kutwa anabadilisha, halimi tena. Kwa hiyo ndio maana tunaleta mazao kama haya ili waweze kulima kidogo lakini wapate faida kubwa.
Ni kipi ambacho kinaipa thamani hili la zao la sweet melon?
Kinachoipa thamani hili zao ni kwamba ni zao ambalo lina mazingira maalum ya kulima. Kwa maana kwamba uwekezaji wake, kwa mfano unaposema kwamba greenhouse, unasema greenhouse, mkulima ili aanze kulima anahitaji aanze kuwekeza kwenye greenhouse ambazo si chini ya shilingi milioni 8 mpaka milioni 30. Kwa hiyo mkulima akianza kufikiria uwekezaji wa greenhouse anaamua kuacha. Kwa hiyo wanaolima ni wachache na uzalishaji ni mchache. Na la kwanza, lakini la pili wahitaji wake, hey, bado tuna ili ni zuri sana kwenye lishe, lakini bado ya elimu ya lishe haijatambaa za kutosha. Unakuta wanaokula hapa ni kwa wageni kwenye mahoteli haya, watalii ndo wanatumia sana. Kwa hiyo unakuta thamani ya hili zao lina nini? Linapanda. Sasa sisi tumelilima nje ili kuwashawishi wakulima kwamba wao wanaweza kaja kupata mbegu za hili nani hapa Agricentric na kuweza kulima nje, na sisi tutawasimamia katika mashamba yao.
Ase, mimi nashukuru sana. Hapa nimejifunza mengi jamani. Karibuni hapa ili muweze kujionea sweet melon. Ni zao lenye thamani kabisa. Wewe mkulima ambaye una malengo, unataka kufanya biashara, basi nataka kuna kingine labda uchoweza kutuambia.
Tango.
Mitango.
Kuna hili tango unaweza kuona ni tango hybrid, lakini ni tango gumu ambalo linazaa sana na linaweza kusafirishwa umbali mrefu. Tango gumu, ndugu mtangazaji, ambalo unaweza ukaliona, unaona kama la Kiswahili, lakini ni tango ambalo ni hybrid. Kwa hivyo hili mkulima akilima ana uwezo wa kusafirisha mbali bila tango kuharibika, na namna ambavyo tumelima katika hali ya kawaida ambapo mkulima anaweza kulima shambani. Hatujaweka miti tusimamishe, kwa sababu tunataka tumwangalie mkulima azalishe kwa kutumia gharama ndogo ili aweze kupata faida kubwa zaidi.
Njoo bwana hapa uje ujifunze, maana mimi mwenyewe tu nimeona da, hapa si mchezo kwa kweli, kuna elimu kubwa. Tumalizie na pilipili hoho.
Na hapa kuna pilipili hoho. Hii pilipili inaitwa Talent F1, ni pilipili kubwa sana na inazaa sana. Hii pilipili inazaa kwa uzito wake mpaka inakata matawi. Pilipili hii una uwezo wa kuvuna ndani ya siku 60 baada ya kupandikiza shambani. Lakini ukishapandikiza shambani una uwezo wa kuvuna miezi 4 mpaka miezi 5, ikiwa kila siku, kila baada ya wiki au si kila baada ya wiki unakuwa unavuna mara moja. Sasa unaweza ukapiga hesabu katika wiki, unaweza kuona hili tunda, ndugu mtangazaji, unaweza ukaona tunda
Ni tikiti kubwa, ni tikiti, ni pilipili hoho kubwa sana ambayo
pilipili hoho kubwa ambayo inafika uzito mpaka gramu 200 mpaka 210. Kwa hiyo hii, na bahati nzuri hii ni zito, unaweza nikapasua hapa ndani kaangalia nani yake, mark yake hii ni zito. Ni zito na ni nzuri kwa maana kwamba hata uharibikaji wake sio rahisi, sio jepesi. Kwa hiyo mkulima anaweza akalima na akasafirisha kokote akaweza kuuza na mzigo wako ukafika salama bila kuharibika. Kwa sababu kuna changamoto kubwa sana tunasema post harvest loss. Wakulima wanapoteza sana mazao wakati wanapelekea shambani. Maana kuvuna moja lakini kutoa zao shambani mpaka kwenda sokoni jambo la pili. Mtu anapeleka boksi tatu anakuta boksi moja limeharibika. Kwa hiyo ukiwa na mbegu bora ambayo ina uwezo wa kusafirisha, basi inafika mzigo wako unafika salama na unapata thamani ya mazao ambayo umevuna.
I say, mimi nashukuru sana. Ni kweli hii pilipili hoho ukiiona yani ni nzito, inafurahisha kabisa yani. Sasa sijui nikwambie nini ambayo unanitazama unatakiwa uje tu hapa. Hey, tumeona hapa kuna pilipili tena.
Naam, kuna hii pilipili nyingine tunaita Ruki F1. Hizi ni Cayenne type, ni aina ya Cayenne. Hizi pilipili ni nzuri sana na mnaweza kuona zinavyoweza kuzaa. Na bahati nzuri hizi unaweza paka unaanza kuvuna ni miezi 3, lakini ukishaanza kuvuna na ukihudumia huu mmea vizuri, unaweza ukakaa shambani mwaka mzima bila kuharibika, ukawa unaendelea kuvuna. Hizi pilipili zina soko zuri, lakini vile vile sio soko tu, lakini wana saa nyingine zinakaushwa na kutengenezwa unga kuwa poda, na wengine wanafanya export ya hizi pilipili. Kwa hiyo karibu AgriCentic ujipatie mbegu za hizi pilipili.
I say, karibuni sana jamani. Mambo ni mengi lakini muda ni mchache, lakini nafikiri tutakuwa tumejifunza mambo mengi kuhusiana na mazao hapa. Tumeona pilipili, pilipili hoho, tumeona matikiti, tumeona nyanya. Mtaalamu, cha mwisho kabisa cha kumalizia?
Cha kumalizia nataka kuambia kwa maana kwamba wakaribia AgriCentic katika banda letu lililopo Nyamhongolo hapa Mwanza, wapate huduma zetu. Mawasiliano yetu sisi ni namba za simu 0718 816667. Narudia tena namba ya simu ni 0718 816667. Ofisi kuu tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Grey, nyumba namba 55 ghorofa ya pili, lakini branch tunapatikana Miembeni Zanzibar, lakini sehemu zote ambazo kilimo kinapatikana wataalamu wetu wapo. Karibuni sana.
Nashukuru sana.